Attention. Heshima tatu, heshima tatu, heshima to up.
Ukifanya fujo.
Attention. Scout combat. Attention. Okota magongo. Komanda singe, komanda singe, singe jinde. Singe ya kwanza. Hadi nyuma. Hadi nyuma. Maliza. Singe ya pili, singe ya pili, singe choma. Hadi nyuma. Hadi nyuma. Maliza. Singe ya tatu, singe ya tatu, singe choma. Hadi nyuma. Hadi nyuma. Maliza. Singe ya nne, singe ya nne, singe choma. Hadi nyuma. Hadi nyuma.
Lakini pia na wazazi kukubali kuandaa sherehe hii, maana yake wakati mwingine huwa wanakataa. Lakini kwa kuwa sherehe hizi tulimwalika mgeni wetu rasmi, niombe nichukue sasa nafasi hii kumuinua mgeni rasmi ili aweze kuzungumza na wanafunzi, wazazi, watoto wa darasa la saba, wageni waalikwa na wanafunzi wengine kwa ujumla. Mgeni rasmi, niombe nichukue nafasi sasa kukukaribisha.
Asante. Vijana wenzangu, habari ya leo?
Hawa huku ni watoto wetu, hamjambo? Naona darasa la saba wamepoa kweli. Watoto zangu hamjambo? Na pia wazazi wa watoto wa darasa la saba nimeona nao nikiwa nimekaa hapa kama ni wanyonge. Nilitegemea kwamba nao watakuwa wamefurahi sana kulingana na hatua ambayo watoto wamekwenda kufikia siku ya leo. Nashukuru kwa nafasi ambayo nimeweza kupewa kuweza kufika katika hivi viwanja vya shule ya msingi Kisalasi. Kwanza nianze kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutupa uzima na afya iliyo njema tukaweza kufika mahali hapa. Lakini zaidi ya yote nitoe shukrani zangu kwa kamati ya shule na walimu wote kwa ujumla, kwa sababu ninajua wako watu wengi, lakini wakakaa wakafikiri ya kwamba tuweze kumwalika mgeni rasmi kwenye sherehe yetu ya kumaliza watoto wetu darasa la saba. Nasema mkuu pamoja na kamati yako, Mungu awabariki sana. Naomba unipelekee shukrani zangu na mimi kwao. Lakini naomba niende moja kwa moja kwenye taarifa ambayo wamekwenda kutupatia bila kupoteza muda. Tukiwa hapa ninajaribu kuangalia hapa na kufikiri, nikaona hili yawezekana kwangu nikawa kama sina majibu, ila nikageuka upande wa pili nikamuona mwenyekiti wa kijiji cha Igolole ambaye shule ya Kisalasi ipo chini yake. Naomba atupe majibu kwenye hili kwamba inakuwaje kuna mifugo inaweza kuingia kwenye eneo la shule na kuweza kuharibu mali za shule.
Naam kama.
Hampo. Naomba nirudishe maiki kwa mwenyekiti. Karibu. Tengeneza keki kitaalamu, wametengeneza kwa mfumo wa nini? Wa Biblia. Naomba niikate kwa 100,000.
Makofi mengi na vigelegele. Keki inakatwa kwa shilingi 100,000. Unasema itifaki mwenyekiti. 100,000 keki imekatwa. Makofi mengi na vigelegele. Asante. Twende shilingi 1,000. Mwenyekiti na mgeni rasmi wanakata keki namna hiyo. Asante, niombe tukakae tafadhali. Chap chap walimu, tukate keki hiyo vipande vidogo vidogo chap. Naomba tukate keki vipande vidogo.
Ndanzi, sayansi.
Hawa kina Ndanzi hawa wanatisha.
Uraia, Vian Julius Kadinde.
Safi sana.
Vian Julius Kadinde. Kwenye taaluma ni hayo, tunakuja nidhamu. Nidhamu na utiifu, Princess Negro Cheles.
Wapi Princess? Hata tembea yake.
Nidhamu na utiifu, Princess Negro Cheles.
Safi sana.
Uongozi bora, Rachel Melichon Cheles. Michezo, Glowin Amani Ngumbi. Glowin, michezo. Owen Moses Cheles.
Oweni, yes.
Vitu hilo wakulete chapa.
Uvumilivu, Mariam Galus Kimwage.
Safi.
Safi sana.
Usafi, Vian Julius Kadinde.
Tumemaliza.
Asante, zoezi la vyeti nadhani limefika.
Sherehe hii kwa niaba ya shule tumeona ni vema walimu hawa ambao kwa namna moja ama nyingine katika michakato yao ya kila siku ndio wamesababisha tumekuwepo hapa.
Kwa sababu wasingefundisha tusingesema hao watoto wanahitimu. Ya kujitoa. Kuna wakati mwingine, sasa ni saa ngapi? Saa 10.